But of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo tuko na Much Talented. Sidhani kama watu wengi mmepata nafasi ya kumtegea sana masikio, lakini kwa baadhi ya watu ambao tunamjua Dinasly, ni mwana ambaye anafanya poa sana na kuna story behind za watu wengi sana ambazo Dinasly anazo, watu hawajui. So kama unamuona leo, kuna kitu ambacho utaweza kujifunza, na kama ushawahi kumuona basi endelea kujifunza zaidi. Inakuwaje mzee?
Da, Mungu mwema kaka.
Kama kawa.
Tuko vizuri.
Bana, mwanzoni kabisa nimekuita Much Talented. Nafikiri kwa mtu ambaye labda amekuona leo atakuwa anajiuliza Much Talented kwa kipi? Labda tuambie story ambazo nilikuwa nasikia kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi tu ambao tayari umeshawaandikia nyimbo nini na nini, zikoje?
Oh, ni kweli hiyo issue tushaandika sana, lakini sio vizuri kukaa kwenye mic kwanza kuna nini, kwa sababu sio wote watafurahia. Alafu ikitegemea mimi ndo kwanza najitafuta. Umeona? So ili kuendelea kuweka respect, so kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya vitu tushakufanya ambavyo ni vikubwa, vimeonekana sehemu mbalimbali na vinafahamika vizuri. Mtu yoyote kana kwamba hata ukisema hapo unajua kila mtu anajua, ah, kumbe ndo yeye ndo huyu eh. Yani iko hivyo.
Hivi makubaliano yenu huwaga yanakuwaje ukiwa unamwandikia mtu nyimbo? Kuna baadhi ya wasanii wanakuambia kabisa wanahakikisha usinitaje.
Yani jinsi ilivyo ni kutokana na nafasi yako. Unajua sio rahisi tu msanii akajua moja kwa moja kwamba unajua kuandika nyimbo au una uwezo huo. Cha kwanza kabisa ataona kazi zako, akiona kazi zako, lakini pia anapokuwepo yuko studio, the way unavyokuwa una share, anakuwa anajua kabisa huyu hapa kuna kitu anaweza kanipatia. Yeah.
Inakuwaje lakini?
Good mwanangu.
Mwanangu muda mrefu kidogo.
Mungu mwema, tunajitafuta kaka, si unajua?
Vipi lakini hivi karibuni tulitoa ngoma na mapokezi yake yalikuwa makubwa.
Yeah.
Mimi nataka kujua kitu gani ambacho ilikuongezea ile ngoma, kwa sababu nadhani mapokezi yake yalikuwa makubwa TikTok na nini.
Kweli. Ni kweli kabisa unachokisema. Imeniletea vitu vingi sana ambavyo sikuwahi kutaraji. Nimejuana na baadhi ya viongozi, kuna watu nimepata mashabiki wapya, kuna baadhi ya viongozi ambao wamenicheki direct, nimepata washauri pia. Yaani unajua unapokuwa unafanya kitu ambacho kinaenda, lazima kila kitu kinaleta. So nimepata kuna maaskari, baadhi ya maaskari wamependa the way, unajua Tutatoboa nilivyoiachia imekuwa ni ngoma ya watu wanaofanya kazi. Kuna time naweza ukawa unapita barabarani hivi unakuta watu wameweka ngoma Tutatoboa wanafanya kazi, inawa inspire. So na fly kwamba kile kitu nilichokuwa nakifikiria Mwenyezi Mungu ameona na amebless, kipo mtaani saa hizi. Sidhani kama nikizungumzia Tutatoboa, sidhani kwa mtu ambaye anatembea kwenye mitandao lakini pia ambaye yuko anafuatilia serious, sidhani kama atakuwa mjui Dinasly.
Bana, juzi niliona comment yako kwenye page ya Marioo. Kuna ujumbe fulani hivi uliweka as like unasema jamaa ana roho nzuri, jamaa nini na nini. Ile comment ilikuwa na likes nyingi sana, lakini pia ilikuwa na comment nyingi sana, na ndio sababu ambayo imekufanya mimi leo nikutafute. Kwani uliamua kuandika ujumbe mrefu sana ambao hata sasa hivi nikisema nianze kusoma sitaumaliza? Kwani uliamua kuandika maneno yale kuhusu Marioo?
Marioo ni mtu ambaye tumetoka naye mbali before, kabla Marioo huyu ambaye kila mtu anamjua au anaweza akamzungumzia. So namwangalia the way jinsi tunavyoenda, ingawa hatuonani mara kwa mara, lakini ni mtu ambaye anaweza akashare kitu chake ambacho anakifanya kwa sasa, akashare na mimi muda wowote, dakika yoyote. So ni respect kwa level aliyofika Marioo. Inawezekana angekuwa ni mtu mwingine angekuwa ashafutilia mbali hata namba zetu, lakini tuna uwezo, anaweza akatuma kitu, unaweza uka comment kitu akajibu pia. Kwao ni jambo la ku, yani lazima ana deserve, kuna vitu ana deserve kuvipata kwa sababu ni watu wachache sana wakishafika level ya ustar, level ya Marioo aliyopo, hawataki kabisa link ya watu waliotoka nao.
Hustling yako na Marioo, kwa haraka haraka tukumbushe ilikuwaje? Mlikutana vipi? Mlijuana vipi mpaka mkaanza kupeana namba?
Marioo before mimi alinitafuta yeye. Yeye ndo alinitafuta mimi na kazi yangu ambayo nilikuwa nishaachia kipindi hiko ilikuwa imebahatika kidogo kupenetrate. Marioo akanicheki bana, mimi shabiki yako pia, lakini pia akawa ananishirikisha na watu wa karibu karibu bana, bana njoo tufanye kazi huku. Kipindi kile sijui nadhani alikuwa ni Goba, sijui njoo huku. Anaenda Marioo, siku zinaenda, mwisho wa siku nakumbuka tuko na jamaa wangu mmoja tunaenda tunamchukua Marioo tunamleta kwa Mr. T Touch. Niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Senlubi. Marioo anakuja kwa Mr. T, sisi ndio tuko naye tunaongea kama wana.
Akaenda kujitafuta kujitafuta, leo Marioo huyo hapa. Lakini ni mtu ambaye bado haja delete alikotoka, bado linki yake ni ile ile. So ni mtu mwenye roho nzuri na ana huruma pia, naweza nikasema, kwa sababu kwa Marioo alipofikia huwezi kuona saizi kuna collab ambazo tunaziona Marioo amefanya na watu ambao ni wapya kabisa, umeona? So ile lazima ina match na roho kwamba bado anawapa nafasi washikaji. Na maana kama leo hii hapa tunaweza tukaongea, ingawa Marioo hawezi akasema kila nyimbo anayosikiza, unaweza kuta ngoma za kila underground anazo au watu waliowasonao, ila hawezi kusema wala kushare kwa wakati huo, ila ukikutana naye na ukikaa naye basi kuna kitu kinatokea kizuri.
Sawa, new project vipi?
New project tayari.
Kama Marioo aliweza kukutafuta kwa sababu ya project zako binafsi, so new project ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuwashtua watu, kutafuta channel zaidi.
Naam. Naam. Cha kwanza kabisa tuna new project yetu inaitwa Hola. Hiyo ni true story ambayo imenitokea mimi mwenyewe. Yaani kitu nilichokielekeza na naamini ni funzo kwa watu, inaweza ikawa funzo kwa watu, lakini pia kuna watu ishawatokea au kuna watu itawatokea siku zijazo. So nimeachia video mpya kabisa inaitwa Hola na saizi ipo pale. Niseme nashukuru tu kwa support yenu kwa sababu saizi tumekuwa at least tunapata watu. Yeah. Na appreciate sana. New project iko pale ambayo ni true story imenitokea mimi mwenyewe na mwanamke wangu ambaye nilikuwa naye before, nilikuwa naye, nilikuwa namlea, tunafanya kitu chochote, shida zake, shida zangu, akapata ujauzito, amepata ujauzito mpaka anakuja kujifungua na participate mimi, lakini mwisho wa siku mimi nikawa najua yuko kwa shangazi yake, napokea simu, nampigia simu usiku, anapokea mwanaume na mwanaume huyo anajitambulisha kwamba yeye ni baba wa mtoto wangu mimi ambaye namjua mimi.
Sure.
Sure.
True story.
True story.
Yaani ni baba wa mtoto wako wewe ambaye ulikuwa unadhania ni mwanao wewe.
Yeah, ambaye yani kila kitu na yani na share naye kila kitu.
Baada ya hapo ilikuwaje sasa?
Nilijisikia vibaya sana, lakini siku ile kucha nakumbuka nilitweet kwamba bana, kama usikiamini kiumbe kinachoitwa mwanamke. Ikawa kelele kelele sana, mvutano mwingi, watu wananipigia simu sana, baadhi ya mashabiki zangu, comment zikawa nyingi, wanataka kujua sababu ni nini. Nadhani ndio chanzo cha kuandika ile nyimbo ambayo inaitwa Hola. Niseme sikuandika ile, ni nyimbo ambayo nilifanya direct. Na kitu kilichozungumzika kila anayesikia.
Nyimbo tayari ipo.
Nyimbo tayari
Mimi sijaisikia mzee wangu, lakini kwa hivi kidogo ambavyo umeniambia na natamani nikasikilize. Ni hip hop, R&B, ni nini?
Nimeimba tu kawaida, nimeimba, ni nyimbo kali sana ambayo nakutana na message nyingi sana ambazo sijawahi kuziona. Mfano siku ninayoachia tu, kuna jamaa mmoja anakuambia alikuwa anatokea Morogoro, sio sehemu inaitwa Msamvu huko. Ametoka Morogoro huko Msamvu mpaka anafika anaingia Dar es Salaam. Anasikiliza tu nyimbo moja ya Hola. Ananiambia bana, ni kama umeniimbia mimi. So kuna kitu ambacho nimekifanya huenda kikawa funzo kwa watu na hakitakuwa kigeni kwa watu pia.
Neno la mwisho ambalo unapenda labda kushare na mashabiki zako?
Kikubwa mimi nawapenda, lakini pia nahitaji sana support yao kwa sababu tunatamani kesho na kesho kutwa wasanii tuzidi kuwa wengi, lakini pia ajira ziongezeke, kwa sababu leo hii Dinasi akiwa vizuri, basi kuna watu behind ambao watakuwa nao, ataongozana na watu wengi. Sio kama leo hii hapa anaonekana peke yake, kuna siku ataonekana na watu kama 8 7 fulani hivi ambao watakuwa wanaishi pia kupitia Dinasi. So tunaomba support sana. Sisi ni vijana wa mtaani, tumeamua kufanya nguvu zetu kupitia muziki, kutafuta riziki kupitia muziki. So kikubwa tunaomba nafasi sana. Tunaamini watupe nafasi tuwatumikie. Kuna siku huenda likawa jopo kubwa kupitia Dinasi pia.
Bana, nadhani tumesikia nasaha za Dnasly kama mwanzoni nilivyokuambia. Ni mwana ambaye ameshafanya vitu vingi, ni mwana ambaye pia alishaandikia wasanii wengi nyimbo. But kwa kasumba ambazo nilisikia wasanii wengi hawapendi wakifanyiwa kitu mtu aende direct aseme nimeshawahi kumfanyia msanii hits fulani, ni vitu ambavyo hawapendi, na jamaa kanisisitizia kabisa usinitaje. Bana, mimi naitwa Kedi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera yuko mwanangu SSB the Graphics ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine. Have a nice day, my man.